Sema dini maana yake njia, fuateni maelekezo ya dini ya kweli, nayo ni Yesu.
Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Bwana Yesu alisema, mimi ni njia, naenda kwa Baba yangu kuandaa makao. Mkini amini mbatizwe katika maji mengi. Sio wote wasemao Bwana, Bwana watakao kwenda juu mbinguni, ni wale washikao amri zangu nilizozitimiliza. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee.
Tuombe. Baba, tunaikabidhi akili yetu na mioyo yetu ikapokee mafundisho kutoka kwako, na kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Tunapenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu ambao ametupatia. Ni muda mwingine ambao tunakuja miguuni pake kwa ajili ya kujifunza. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu ambao unasema ukweli ni upi? Swali dogo lakini lenye maana kubwa. Maneno machache lakini ndani ya swali hilo kuna serikali kubwa ndani yake. Ukweli ni upi haswa katika kizazi hiki ambacho kiko katika karne hii ya 21 ambayo inaweza kututakasa? Yohana 17:17 anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo mwanadamu yeyote, awe wa dini gani, awe wa dhehebu gani, akitaka kutakaswa anatakiwa kutakaswa katika neno la Mungu peke yake. Kile kitabu cha Isaya 30 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, Na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Unabii huu unatimia kwa nguvu zaidi katika kizazi hiki, kizazi ambacho hakitaki kusikia ukweli ambao unaamsha mioyo, kizazi ambacho kinapinga kweli hata kukimbia kusikiliza, kizazi ambacho kikiwekewa kweli ambayo inaweza kumwokoa hakitaki, kinaona kama kinakosolewa. Ndiyo maana nabii Isaya akiongozwa na Roho Mtakatifu akayaweka maneno haya katika kweli hii ya kwamba kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, yaani tuambieni kile ambacho tunataka kukisikiliza sisi. Ndiyo tabia ambayo ni ya kizazi hiki kilichoko karne hii ya 21, ya kwamba mchungaji au mwinjilisti atakapohubiri ukweli ambao unagusa, uwe unagusa dhehebu fulani, yuko tayari hata kuwa adui na dhidi ya yule mchungaji au dhidi ya yule mwinjilisti. Lakini hiyo haisaidii. Kinachosaidia ni moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu ambao utajinyenyekeza na kuwa tayari kuipokea kweli. Wanadamu ambao wataokolewa na kuingia katika ile mbingu mpya wote ni wale ambao walikubali kunyenyekeza mioyo yao wakajifunza chini ya miguu ya Yesu Kristo. Hata walipopewa ukweli ambao kwa namna moja au kwa namna nyingine ulikuwa ukigusa sehemu zao nyeti kabisa, sehemu za madhehebu yao, sehemu za familia yao, sehemu za kazi zao, walikubali kupokea ukweli ule, wakiamini kwamba ni Yesu Kristo na Yesu Kristo aliyewapatia ili aweze kuwaokoa. Ukweli ni upi kuhusu kinachokuja? Katika dunia tunayoishi, kuna watu wengi wana mashaka juu ya yale mambo ambayo yanakuja kupata ulimwengu wetu. Ndio maana utakuta wanasayansi wakijaribu kuhangaika usiku na mchana, wakijaribu kushughulika na masuala ya mazingira. Utasikia Umoja wa Mataifa wakipiga kelele juu ya swala la mazingira. Kwa nini? Kwa sababu wana hofu juu ya mambo ya mbeleni. Kizazi ambacho tunaishi ndani yake kimekuwa kizazi ambacho kinajazwa na mambo haya yote. Watu wanatamani kuelewa ni nini ambacho kinakuja kuikumba dunia yetu, na wanapoendelea kutafakari mambo ya namna hiyo, mioyo yao inaingiwa na mashaka na hata maswali mengi yanazidi katikati yao ya kwamba ni nini ambacho kinakuja kukumba dunia yetu. Siku ya jana tuliangalia swala la nabii wa kweli, tukaona ya kwamba nabii wa kweli lazima unabii wake utimilizike. Tulimwona nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Daniel. Daniel, ukisoma katika ile sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 8 utagundua ya kwamba Daniel aliona maono, na hayo maono aliyoyaona ni wanyama tofauti tofauti. Wa kwanza alikuwa simba, wa pili alikuwa dubu, wa tatu alikuwa chui, na mnyama wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha. Alishindwa hata kumpatia jina lake. Na baadaye Daniel alipotaka tafsiri ya maono yale, mbingu ikamwezesha Daniel kujua ya kwamba wale wanyama walikuwa wanawakilisha falme tofauti tofauti ambazo zingali tokea katika dunia hii. Na ni ukweli katika historia tukaona ya kwamba mnyama simba alikuwa akiwakilisha ufalme wa Babeli. Ufalme huu ulitawala ule mwaka wa 605 mpaka ule mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa Kristo. Kwa hiyo unabii wake ukatimia. Lakini mnyama mwingine ambaye alikuwa ni dubu akasimama kama utawala ule wa Umedi na Uajemi, na uliinuka kwa wakati wake ukaitawala hii dunia yote katika ule mwaka wa 539 mpaka ule mwaka wa 331. Lakini mnyama mwingine ni chui ambaye aliwakilisha taifa la Ugiriki, nalo liliinuka kwa wakati wake likatawala kuanzia ule mwaka wa 331 mpaka ule mwaka wa 168. Na yule mnyama wa ajabu, yaani yule mnyama wa nne, alikuwa akiwakilisha ile dola yenye nguvu kushinda zote, dola ya Kirumi, Roman Empire, ambayo ilikuwa katika eneo hili la Ulaya, kuanzia ule mwaka wa 168 mpaka ule mwaka wa 476 baada ya Kristo. Lakini huyu mnyama wa nne alikuwa na pembe, zile pembe 10. Tuliona jana kwa umakini ya kwamba Danieli hata akapewa maono ya kwamba zile pembe 10 zinamaanisha kwamba ule utawala wa Kirumi Utakapoishiwa nguvu utagawanyika katika vitaifa vidogo vidogo. Na tuliona kwa umakini ya kwamba yale mataifa 10 yako mengine mpaka leo. Taifa la kwanza England, ambayo ilikuwa ni Wasaxon. Kulikuwa na taifa ambalo ni France, ambalo ni Wafaransa. Kulikuwa na Aleman ambao ni Wajerumani. Kulikuwa na Burgundians ambao walikuwa ni wa Switzerland. Ukiendelea kuna wa Italy, kuna wa Portugal, kuna wa Spain, lakini kulikuwa na Heruli, Ostrogoths na Vandals. Lakini katika kutazama zile pembe 10 ambazo zilikuwa zinamaanisha yale mataifa 10 ambayo yangalitokea upande wa magharibi baada ya ule utawala wa kipagani ya Kirumi kugawanyika, kulionekana kapembe kengine kadogo. Kwa maneno mengine, kulionekana ka utawala kengine kadogo kakainuka. Hako ka utawala kakang'oa pembe tatu. Tukatamani kujua haka ka utawala kwamba kanawakilisha utawala upi. Tukasema ya kwamba hatuna budi kuangalia sifa zake, na sifa zake ziliorodheshwa vizuri ya kwamba moja, iliinuka kati ya pembe 10. Kwa hiyo hatutakwenda kuitafuta huu utawala Asia, hatutakwenda kutafuta utawala huu Afrika, hatutakwenda kutafuta utawala huu Marekani. Tutakwenda pale pale katika lile eneo la Ulaya ya Magharibi ili tuweze kuupata utawala huu. Lakini sifa ya pili iliinuka baada ya ule mwaka wa 476, lakini pia iling'oa pembe tatu. Sifa ya nne ina mamlaka ya dini na kisiasa, lakini sifa ya tano ipo tofauti na pembe nyingine. Sifa ya sita inanena makufuru. Sifa ya saba inafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Lakini sifa ya nane iliazimu kubadili majira na sheria. Sifa ya tisa ikapambana na watakatifu kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Na hivyo tulipojaribu kufafanua kwa umakini ile sifa ya kwanza, tukapata kitabu ambacho kinaelezea historia ya Ukristo, The Monumental History of Christianity, ukurasa ule wa 42 na 43, wakajaribu kutuonyesha ya kwamba ile pembe ndogo ilikuwa inawakilisha kitu gani. Lakini anasema hivi, kutoka katika masalio ya ufalme wa Kirumi taratibu kulitokea namna ya mataifa mengine ambayo yalimwangalia Papa kama kiungo chake chao kikuu. Kwa mpaka hapo tunaanza kupata picha. Lakini sifa ya pili ni kwamba imeinuka baada ya ule mwaka wa 476 AD. Tukiangalia kile kitabu cha The New World Order ukurasa ule wa 7, wana maneno ambayo wanayaweka wazi ya kwamba utawala ambao uliinuka katika ile karne ya 6 bila shaka ulikuwa ni utawala wa upapa. Kwa hiyo nayo ikafiti vizuri kabisa. Lakini sifa nyingine ya tatu ni kwamba iling'oa pembe tatu. Tukaona huyu daktari Melvin Maxwell ambaye katika kile kitabu chake cha God's Care, volume ya kwanza ile peji ya 129 akajaribu kuelezea namna ambavyo utawala huo wa Kirumi ya kidini ulivyojihusisha katika kujenga mahusiano na Ostrogoth na hata iliyopelekea wakati mwingine kuangusha zile tawala nyingine kama Heruli na Vandals, na mwisho wake hata Ostrogoth ambao walikuwa kidogo wamejenga mahusiano naye akang'olewa. Utagundua ya kwamba Heruli iling'olewa ule mwaka wa 493 AD, Vandals ikang'olewa ule mwaka wa 537, lakini Ostrogoth ikang'olewa 533 AD. Ndio maana leo ukiangalia katika ramani ya Ulaya hutayakuta haya mataifa. Kwa sababu gani? Yaling'olewa na kuondolewa. Kwa namna hiyo unabii ukatimia. Tukaona ya kwamba una mamlaka ya kiuongozi wa kidini. Lakini ukisoma katika kile kitabu cha The New World Order ukurasa ule wa 7, anasema katika karne ya 6 upapa ulikuwa umeimarishwa. Kiti cha mamlaka kilikuwa katika mji wa kifalme na askofu wa Roma alitangazwa kuwa mkuu wa kanisa lote. Roma ya kipagani ilikuwa imetoa mahali kwa Roma ya kipapa. Kwa hiyo ni kusema nini? Ile Rumi ambayo ilikuwa ya kipagani ikakabidhi mamlaka kwa Rumi ya kidini. Kwa hiyo askofu akawa na kofia mbili hapo hapo, siasa pamoja na dini. Ndio maana hata utawala huu ukiuangalia sasa hivi, naongea kwa wazi kabisa, utawala huu wa upapa, ya kwamba utagundua ya kwamba una hivyo vitu viwili, ya kwamba una siasa lakini pia una dini ndani yake. Unaweza kuongea mambo ya kisiasa kuhusu taifa fulani, na unaweza hata kuingilia mambo ya siasa kuhusu taifa fulani, na wakati mwingine linaweza kuongelea masuala ya dini, hata kukosoa dini fulani. Ina mamlaka hiyo kwa sababu Chorwa katika unabii. Lakini sifa ile ya tano ipo tofauti na pembe nyingine. Ndio maana Danieli 7:24 inaorodhesha vizuri ya kwamba iko tofauti na pembe nyingine. Pembe nyingine zilikuwa tu za kisiasa, lakini ile ilipoinuka ikaongeza na swala la udini. Lakini sifa ya sita ilikuwa inanena makufuru. Tuliona ukisoma kile kitabu cha Luka 5:17 hadi 21 na kile kitabu cha Yohana 10:30 mpaka 33, utagundua ya kwamba wale ambao walishindwa kumwelewa Yesu, Yesu alipoonyesha sifa yake ya uungu ya kusamehe dhambi, wakasema huyu mtu anakufuru, kwa sababu walishindwa kuelewa uungu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe kukufuru ni kujifananisha na Mungu, na tukaona utawala huu unafiti vizuri kabisa. Hata katika gazeti la The Catholic Nation Julai 1895 wanasema hivi: Papa sio tu mwakilishi wa Yesu Kristo, lakini yeye ni Yesu Kristo mwenyewe aliye katika vazi la mwili. Kwa hiyo si maneno yangu, nimenukuu. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba utawala huu unafiti kabisa. Sifa ya saba ilifanya vita na watakatifu na kuwashinda. Ukisoma kile kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa wa 43 hadi 51, anaelezea juu ya mateso ambayo utawala huu uliyainua na kutesa wale waaminifu wa Mungu. Ndipo ambapo ukifuatilia historia utaona watu kama kina John Huss, watu kama kina Jerome, watu kama kina Martin Luther, utawaona watu kama kina Zwingli, utawaona watu kama kina John Knox walipata mateso katika kipindi hicho. Unabii huo ukatimia kwa wakati wake, lakini ilibadili majira na sheria. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha The Catholic Catechism ukurasa wa 50 wanauliza Sabato ni lini? Wanajibu wenyewe Jumamosi ni Sabato. Swali, kwa nini tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi? Wanajibu wazi watu hawa wa Mungu wakisema tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa Katoliki lilibadili utukufu wa Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Hii ni katekisimu yao na nimenukuu kama ilivyo. Kwa hiyo wanakiri wazi, na hiyo sifa inafiti kabisa. Sifa ya tisa itapambana na watakatifu kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Nilikuambia jana, sifa hii inayotajwa katika Danieli 7:25, wakati unawakilisha mwaka mmoja, nyakati mbili ni miaka miwili, na nusu wakati ni nusu mwaka. Kwa namna hiyo, kama wakati unawakilisha mwaka mmoja, kibiblia mwaka mmoja una siku 360. Kwa hiyo kama tukisema miaka mitatu na nusu ni sawa na siku 1260. Kivipi? Wakati ambao ni mwaka mmoja ni sawasawa na siku 360, lakini nyakati mbili ni sawasawa na miaka miwili, ni sawasawa na siku 720, lakini nusu wakati au nusu mwaka ni sawasawa na siku 180. Ukizijumlisha zote zinakuletea vizuri kabisa ya kwamba ni siku 1260 kabisa. Sasa kiunabii katika Biblia siku moja huwa ni sawasawa na mwaka mmoja. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Hesabu 14:34 analiweka hilo wazi. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kama ni siku moja kwa mwaka mmoja, basi ni sawa na miaka 1260. Na ukiangalia katika historia, utawala ambao unafiti exactly katika sifa hii ni utawala wa upapa ulipoanza kuwatesa watakatifu wa Mungu ule mwaka wa 538, iliendelea hivyo mpaka ule mwaka wa 1798 AD. Na ndio maana ukichukua hiyo 1798 ukitoa hiyo 538 inakuja exactly 1260. Kwa hiyo unabii huu haubahatishi. Sasa leo nataka nikuingize katika sehemu nyingine ya kwamba huyu pembe ndogo hii inawakilishwa pia na mnyama ambaye anapatikana katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inaposema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa La mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia yule mnyama, wakamsujudu yule joka, kwa sababu walimpa huyo mnyama uwezo wake. Wanao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyo? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Tafuta jina lako liandikwe katika kitabu hicho, kwa sababu wote watakaomsujudu ni wale ambao majina yao hayajaandikwa katika hicho kitabu. Anaendelea kwa kusema ya kwamba aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Sasa hizi sifa za pembe ndogo, kama wewe ni msomaji mzuri wa maandiko, utagundua ya kwamba zinafiti kabisa katika huyu mnyama wa Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Kwa mfano, sifa ya kwanza imeinuka kati ya pembe 10. Ukisoma Ufunuo 13:1 inaelezea hata hizo pembe 10 nazo ziko wapi. Sifa ya pili imeinuka baada ya ule mwaka 176 AD. Ukisoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa pili anasema yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Huyu joka anawakilisha Rumi ile ya kipagani iliyokuwa haimjui Mungu wa mbinguni. Ilipokabidhi mamlaka yake kwa askofu wa kanisa, ilikuwa ni baada ya ule mwaka wa 476 AD. Kwa namna hiyo unabii huu pia unatimilizika. Lakini iling'oa pembe tatu. Ukisoma Ufunuo 13:7 anasema akapewa uwezo juu ya kila kabila, jamaa na lugha na taifa. Kwa hiyo kama alikuwa na uwezo juu ya kabila, taifa, ni kusema ya kwamba kung'oa Ostrogoths, kung'oa Vandals, kung'oa Heruli yalikuwa ni makabila na yalikuwa ni mataifa, lakini alikuwa na uwezo pia juu yao. Lakini sifa ya nne anasema ina mamlaka ya kidini na kisiasa. Ndio maana Ufunuo 13 ile sura ya 8 anasema ya kwamba na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nipende kusema hivi, watamsujudu. Tena anasema wote. Kama ni wote, humo ndani kuna ambao ni watu wa dini na kuna ambao sio watu wa dini, ni watu wa siasa. Kwa hiyo ina mamlaka kwa watu wote wa design zote mbili, wawe watu wa siasa, wawe watu ambao wamejikita katika mambo ya dini, lakini majina yao, kanuni ni hii, majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, watamsujudia huyo mnyama. Lakini sifa ya tano ipo tofauti na pembe nyingine. Ufunuo 13:4 anasema wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Kwa maneno mengine, hayo maneno yanadhihirisha tu namna alivyo tofauti na wengine. Lakini sifa ya sita inanena makufuru. Ufunuo 13:5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Kitendo cha kujifananisha na Mungu ni maneno ya makufuru. Lakini sifa ya saba inafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Ufunuo 13:7 kuhusu yule mnyama wa Ufunuo inaeleza wazi ikisema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Hiyo sifa nayo inaingia. Lakini sifa ya nane imebadili majira na sheria. Kile kitabu cha Ufunuo 13:6 anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Anaendelea kusema na kulitukana jina lake. Jina ambayo inawakilisha tabia ya Mungu inafunuliwa katika amri zake. Kitendo cha kubadilisha amri za Mungu ni kitendo cha kutukana jina lake. Kwa hiyo nayo inafiti vizuri. Mstari sifa ya tisa inasema itapambana na watakatifu kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Ufunuo 13:5 anasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Kumbuka nimekuambia ya kwamba katika Biblia mwaka mmoja una siku 360, na kwa namna hiyo kama ni 360, katika kile kitabu cha Danieli tuliona pembe Ya kwamba ilifanya kazi yake siku 1260 ambayo ni sawasawa na miaka 1260. Tuje katika Ufunuo tuione huyu mnyama na yeye ambaye anafanya kazi kwa miezi 42. Mwezi mmoja una siku ngapi katika Biblia? Una siku 30. Kama mwezi mmoja una siku 30, ni kusema ya kwamba tuchukue 30 tuzidishe kwa miezi 42, tutapata siku 1260 vile vile. Na kwa sababu hiyo siku moja katika unabii ni sawasawa na mwaka mmoja, ni kusema ya kwamba ni miaka 1260. Kwa hiyo ile pembe ndogo inakuja nayo inachorwa kama mnyama katika kitabu cha Ufunuo. Manabii wawili tofauti, lakini Roho Mtakatifu ni yule yule ambaye anafunua siri hizi kwa Danieli na ni yule yule ambaye anafunua siri kwa Yohana wa Ufunuo. Lakini kuna sifa nyingine leo ninatamani nikuonyeshe, inatajwa katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari ule wa 18, anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana hesabu ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Ndio maana hata jina lenyewe la viongozi hawa wakubwa na hata ile kofia wanayovaa inayo hilo jina Vicarius Filii Dei. Ukijumlisha zile namba zote za Kirumi zinakuletea 666. Kwa hiyo unagundua ya kwamba unabii haukosei. Mnyama anayezungumziwa katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 10 unawakilisha upapa, mamlaka ya upapa ambayo ipo leo katika dunia hii. Tukiendelea mbele kwa umakini, tutaweza kugundua ya kwamba ule mwaka wa 1798 utawala huu ulipata jeraha. Utawala huu ulipata jeraha. Jemedari mmoja aliyekuwa anaitwa Badia akaingia katika mamlaka, akaingia katika ile sehemu, akamkamata yule kiongozi wa kidini, akapeleka katika kifungo. Mamlaka hii ikapata jeraha, lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo kinaonyesha ya kwamba mamlaka hii pamoja na kwamba ilipata jeraha, pia ilipona. Ndio maana ipo mpaka leo. Ilipata jeraha 1798, lakini baadaye ikainuka tena. Ilipopata jeraha watu wakastaajabu ya kwamba yule tuliyekuwa tunamwamini ya kwamba ni Mungu, mamlaka hii ya Mungu inapataje jeraha? Wakawa na mashaka, wakawa na maswali, lakini baadaye basi utawala huu ukarudi, ndio ambao unaendelea mpaka leo. Sasa nukuu hii ya kwamba ule utawala ulipokuwa unapata jeraha, kuna utawala mwingine ambao nao ulikuwa unainuka, nao unafunuliwa katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 hadi 17. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine. Tuliona ya kwamba mnyama anawakilisha utawala au serikali. Kisha nikaona mnyama mwingine, ni kusema nikaona mamlaka nyingine ikipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. 12 anasema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kumbuka nilikwambia alipata jeraha, lakini jeraha hilo la mauti likapona. Ndio maana huo utawala mpaka leo upo katika dunia hii. Mstari wa 13 anasema, naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. 15 akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. 16 naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17 na tena tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu yake. Natamani tumjue mnyama huyu ambaye aliinuka, ili tujue mamlaka hii, ili tusiwe na hofu, ambayo inawakilishwa na mnyama aliyeinuka katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 17. Tutamtambua tu kwa sifa ambazo zinapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo hicho hicho. Sifa ya kwanza, imeinuka kipindi Jeraha la mauti la mnyama wa kwanza. Wakati ule mnyama wa kwanza anapata jeraha, utawala huu nao ndio unainuka. Lakini kitu cha pili, umeinuka kutoka kwenye nchi kavu, yaani kwa maneno mengine eneo lisilo na maji. Sifa ya tatu, ana pembe mbili. Lakini sifa ya nne, atazungumza kama joka, atazungumza kama joka. Kitabu kile cha Ufunuo 13:11. Tuanze na ile sifa ya kwanza. Imeinuka kipindi cha jeraha la mauti la mnyama wa kwanza. Tunanukuu The USA in Bible Prophecy. Kitabu hichi kinasema ya kwamba Biblia ilitabiri kwamba upapa ungalipoteza ushawishi wake wa kiulimwengu na nguvu zake mwishoni mwa miezi 42. Unabii huu ulitimilizika mnamo mwaka wa 1798 wakati Napoleon Mkuu baadhia alipomchukua papa mateka na nguvu ya papa ilipokea jeraha la mauti. Utumwa wa papa uliotajwa katika mstari wa 10 ulifanyika mwaka 1798 na mamlaka mpya, mstari wa 11, ile tuliona mnyama mwingine, ilionekana kuinuka wakati huo. Anaendelea kuitaja akisema, Marekani ilitangaza uhuru wake mwaka 1776, ilipiga kura ya katiba mwaka wa 1787, ilichukua sheria ya haki mwaka 1791, na ilikuwa wazi kuwa ni mamlaka ya kiulimwengu mnamo mwaka wa 1798. Wakati huo unaonekana wazi kwa Amerika. Anasema hakuna mamlaka nyingine inayoweza kutosheleza sifa hii. Kwa hiyo sifa ya kwanza tayari inaanza kutuonyesha ya kwamba ni taifa la Marekani, na ndio maana wale wafuatiliaji wa historia watagundua ya kwamba taifa hili liliinuka katika miaka hiyo ya 1798. Lakini sifa ya pili ni kwamba umeinuka kutoka kwenye nchi kavu, yaani eneo lisilo na maji mengi. Eneo lililo na maji mengi katika Biblia, maji mengi yanawakilisha watu. Ndio maana ukisoma Ufunuo 17:15 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo hiyo inawakilisha ya kwamba maji mengi ni watu. Na kwa hiyo huyu mnyama yeye alitoka eneo ambalo halina watu wengi. Halina watu wengi. Ndio maana tukiendelea kuchambua na ukiendelea kusoma historia ya taifa hilo utagundua limetengenezwa na watu wa kuja, limetengenezwa na watu wa kutoka mbali. Original ya watu wa Marekani ni Wahindi wekundu, lakini wengi ni watu wa kuja kutoka nje kujenga lile taifa, na hao walikimbia mateso ya Ulaya. Ndio maana tunaingia katika sifa ya tatu ya kwamba ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo, ambayo inatajwa katika Ufunuo 13:11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Kwa hiyo maswali ambayo yanaweza kuinuka katikati yetu ni kwamba huyu kondoo huwa kama kondoo inawakilisha nini? Lakini pia hizi pembe mbili zinawakilisha kitu gani? Na tuende kwa haraka ili tuweze kufahamu ya kwamba ni nini kinachoongelewa. Katika kile kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa wa 188 na kuendelea, anajaribu kutaja habari ya wale Wakristo waliokuwa wakikimbia mateso kutoka katika nchi ya Ulaya. Walipokuwa wanakimbia mateso, wanavuka bahari ile kubwa ya kuelekea katika lile bara la Marekani, bara la Amerika ya Kaskazini, ya kwamba anazungumza hivi: mkono wa Mungu ulipoonekana kana kwamba unawaelekeza ng'ambo ya bahari katika nchi ambayo wangeanzisha taifa ambalo wangeacha urithi wa uhuru wa dini kwa watoto wao. Walisonga mbele wakiwa katika uongozi wa Mungu. Watu hawa walipokuwa wanavuka bahari, japokuwa ilikuwa ni katika kipindi cha taabu, wanakimbia mateso ya Ulaya huku, wanakwenda mbali huko kuanzisha taifa jingine. Walipojifariji ya kwamba tutapata taifa na kuacha uhuru wa dini ambao hakuna manyanyaso, waliendelea kusonga mbele, na huko walianzisha uhuru ambao kiuhalisia ni uhuru wa dini. Na inakuja walianzisha vitu kadhaa ambavyo vinawakilishwa na pembe mbili. Pembe ya kwanza, uhuru wa kiraia, Republican. Ile taifa mpaka leo lina hiyo kitu, Republican. Wana uwezo, rais sio kwamba ana mamlaka yote, raia ndio wana sei zote.
without a king. Lakini pembe nyingine inawakilisha uhuru wa kidini, Protestantism, church without pope. Walipotoka kanisa lilikuwa na kiongozi ambaye ni msemaji mkuu, akisema hivi ni hivi, hakuna majadiliano. Lakini kule walianzisha uhuru wa dini ambao watu waliruhusiwa kuchunguza Biblia kwa umakini. Sasa ukiangalia katika sifa ya nne, hilo taifa litazungumza kama joka. Ni sifa yake ambayo inatajwa katika Ufunuo 12:9 ya kwamba yule joka akatupwa, anayemwakilisha Ibilisi, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Iweje taifa hili ambalo lina sura ya mwana kondoo lije tena lizungumze kama joka? Iweje hiyo kitu itatokea katika namna gani? Sasa nataka ungane na mimi ili nikuonyeshe kivipi taifa hili la Marekani ambalo lilianza katika tabia ya Kikristo, na ukisoma historia yake, wapo ambao wanaeleza ya kwamba hakukuwahi kuonekana ombaomba katika taifa hili. Ni katika wakati ule ambapo watu walikuwa na kicho kweli cha Mungu, kwa sababu watu waliishi maisha ya Kristo, hakuna mtukanaji. Shuleni Biblia zilifundishwa kila sehemu, ukweli ndio uliohubiriwa, kwa sababu walikimbia mateso ambayo yaliwalazimisha wafuate mamlaka nyingine badala ya Biblia. Sasa wamepata eneo jingine ambalo liko huru, wamepata eneo jingine ambalo liko wazi. Kwa namna hiyo, katika eneo ambalo liko wazi wanaabudu Mungu kwa uhuru zaidi, wakafanya kwa sehemu yao ilivyowapasa. Sasa kivipi taifa hili ambalo lilikuwa kama mwana kondoo litazungumza kama joka? Ni kwa kujifanyia sanamu ya mnyama. Katika kile kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 14 anasema, akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu mnyama yule aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Kumfanyia sanamu. Sanamu ni kitu ambacho kina aksi kitu kingine. Labda nikusomee nukuu ili uweze kuelewa vizuri kwamba hiyo sanamu ya mnyama ikoje. Kitabu hichi Ujumbe wa Mwisho, ukurasa wa 130 na 131 anasema hivi: sanamu ni kitu kilicho mfano wa kitu halisi. Katika unabii huu tumeona kuwa mnyama anayetajwa anawakilisha mamlaka ya upapa ambayo ni mamlaka ya dini na serikali. Inaweka hivyo vitu viwili, dini na serikali. Sasa anasema hivyo, ikiwa mnyama ni mamlaka ya kanisa la Rumi ambalo mfumo wake ni wa dini na serikali, basi sanamu lazima iwe na mfumo wa namna hiyo, yaani dini iliyoungana na serikali. Kwa hiyo Marekani hii ambayo ni Marekani iliyokuwa imeanza vizuri itachukua tena mfumo ule ule wa Kirumi wa kuinclude siasa na dini, vichanganywe pamoja, na wanapoviweka hivyo vitu ndio mahali wanafika hatua ya kumwamulia mtu namna ya kuabudu. Tukiendelea mbele kwa umakini, ni swali ni hili ya kwamba je, makanisa ya Kiprotestanti katika taifa lile zuri yataungana kweli na serikali? Dini na siasa vitaungana? Katika kile kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 445 anasema wakati makanisa makuu ya Marekani yatakapoungana katika yale mafundisho wanayoyashikilia kwa pamoja, yataishawishi serikali kuyatia nguvu kisheria maagizo yao na kuzitegemeza desturi zao, ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya utawala wa kidini wa Rumi, na ndipo utoaji wa adhabu ya kiserikali kwa wale wanaoipinga itakuwa jambo lisiloepukika. Kwa nukuu hiyo tu ni kwamba ni kweli kabisa dini na siasa vitachanganywa pamoja, na hata hatimaye watatengeneza sheria zao ambazo ni za ukandamizaji. Nataka nikwambia kwamba unabii wala hausemi uongo. Unaposema katika kile kitabu cha Ufunuo 13:15 ya kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Biblia inamaanisha, na inamaanisha kweli kabisa ya kwamba taifa hili lilianza kwa uhuru wa dini, lakini kadri linavyokwenda litarudia nyayo za utawala wa upapa, ya kwamba zitashikana mikono, zitakuwa hazina tofauti, kwa sababu image zitakuwa zinafanana. Mfumo wa upapa unaweka serikali na dini, na wao pia wataweka mfumo ambao una include hivyo vitu viwili, serikali na dini, siasa na dini vitachanganywa pamoja. Kwa namna hiyo watawaamulia wanadamu namna ya kumwabudu Mungu, na mwanadamu atakayekataa basi Shaka kitakachofuata kwake ni mateso. Lakini ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13 inaonyesha ya kwamba huyu mnyama wa kumi, huyu mnyama anayetajwa katika kitabu cha Ufunuo kuanzia ile sura ya 11, yaani huyu anayewakilisha Marekani anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Ndio maana kitabu cha Ufunuo 13:12 anasema naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Sikiliza nikwambie, leo hii unapoona Marekani ya Kiprotestanti inaanza mahusiano ya ndani kabisa na utawala wa upapa, kitu ambacho hakijawahi kutokea kinatokea. Jua ya kwamba tayari unabii unaanza kutimilizika, ukituonyesha ya kwamba mamlaka hizi zinaanza kushirikiana kwa umakini zaidi. Tukiendelea mbele kwa umakini, tutaweza kugundua ya kwamba ni nini ambacho kinaweza kikafuata. Kivipi dunia na wote wakaao ndani yake watashawishiwa na Marekani ya Kiprotestanti ulioasi kumsujudu mnyama wa kwanza, yaani upapa? Kivipi? Tukisoma katika kile kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 588 anasema Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyosha mikono yao juu ya guba, shimo kubwa, ili kushika mkono umizimu. Watanyosha mikono juu ya shimo kubwa lenye kilindi kirefu kushikana mikono na mamlaka ya Rumi, na ndipo katika muungano huo wa utatu nchi hii itafuata nyayo za Rumi katika kukandamiza uhuru wa dhamiri. Kwa hiyo tayari unaona swala la umizimu linaingia. Na tunaposema umizimu unaingia wapi? Unaingia kwenye makanisa ya Kiprotestanti ambayo yanamtaja Yesu lakini yameshikilia umizimu. Kwa hiyo upande mmoja yameshika umizimu, lakini upande mwingine yatashikana na mamlaka ya upapa. Na kwa namna hiyo dunia itashawishiwa. Ndio maana kile kitabu cha Ufunuo 13:13 hadi 14 anasema naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni. Na anaendelea kusema uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Ni kuonyesha ya kwamba Marekani hii ya Kiprotestanti, tena naomba niwaelekeze wazi ya kwamba dini ambazo zinatokea huko za kizazi kipya zinazokuja hadi huku Afrika zimebeba roho hiyo ya ishara na miujiza. Ndio maana walimwengu wanaunganishwa katika ulimwengu huo hata bila ya wao wenyewe kujua ya kwamba wanaunganishwa. Dini ya kizazi kipya imejazwa na mihemko ya miujiza, na hilo swala limekuja limetawala hata katika taifa letu. Watu hawataki kujifunza hivi vitu kwa undani, bali wanapenda miujiza zaidi ya kujifunza neno la Mungu. Na kwa namna hiyo, kwa nguvu hiyo, watu wengi watadanganywa wafikiri ya kwamba mamlaka hizi kweli zina nguvu ya Mungu, lakini kiuhalisia anayefanya hiyo kazi si Mungu wa mbinguni, bali ni yule Lucifer ambaye amevaa tu vazi la Kikristo. Kwa sababu Biblia imeshamfunua ya kwamba wakati mwingine anajiigiza kama malaika wa nuru. Kwa hiyo usishangae makanisa ya Kiprotestanti, tena Uprotestanti uliokufa ambao umeshashika umizimu, watakaposhikana mkono sasa na upapa, na hivyo kuunganisha ulimwengu uwe chini ya mamlaka moja. Ninachotaka kukuonya ni kwamba soma Biblia yako kwa umakini, na matokeo ya kutengeneza huo mfumo ambao ni sanamu ya mnyama, kitakachotokea ni kitu ambacho tunakiita chapa ya mnyama au alama ya mnyama. Kwa hiyo tayari unaanza kugundua ya kwamba kuna mnyama, lakini kuna sanamu ya mnyama. Sasa unagundua ya kwamba kuna chapa ya mnyama. Ni vitu vitatu ambavyo vinatofautiana, kwamba baada ya sanamu ya mnyama kuwekwa katika taifa hili zuri la Marekani, ule mfumo wa Kirumi kuingizwa tena katika taifa hili, dini na serikali kuchanganywa pamoja, matokeo yake ni kuzaa kitu ambacho tunakiita chapa ya mnyama, ambayo kwa maneno mengine inachorwa kama 666 katika kitabu kile cha Ufunuo. Ndio maana tunataka kujua maana ya chapa. Katika kile kitabu cha Ujumbe wa Mwisho ukurasa wa 132 inasema chapa ni alama ya utambulisho au muhuri, ni alama inayoonyesha kuwa kitu fulani ni mali ya mtu fulani. Kwa hiyo matokeo yake ni kupitisha kitu ambacho kinaonyesha uwezo wa mamlaka. Na ngoja nikwambie ni sheria gani itapitishwa. Nataka nikuweke wazi, ni sheria ya Jumapili. Kwa hiyo Uprotestanti ulioasi ukashikana mkono na serikali, wakashawishiana hadi wakaungana tena na upapa, Matokeo yake ni sheria ya Jumapili. Ndio maana siku ile nikakwambia wazi, sheria hiyo itaanzia Marekani na itasambaa katika ulimwengu mzima. Ndio maana The Catholic Record katika ile Septemba 1 mwaka 1923 anasema ya kwamba Jumapili ni alama ya mamlaka yetu. Kanisa ni zaidi ya Biblia, na huko kuhamishwa kwa utunzaji wa Sabato ndio ushahidi wa jambo hilo. Wanakiri wazi juu ya badiliko hilo ya kwamba ni alama ya mamlaka yao. Na itatokeaje? Tukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo 13:15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Yule mfumo ukapewa nguvu na ukanena, ukatoa matokeo yake. Kwa hiyo sanamu ya mnyama inapopata nguvu, inaponena, inanena habari ya chapa ya mnyama, yaani sheria ya Jumapili. Na sheria hiyo itakapopitishwa, nipende kukwambia ya kwamba waaminifu wa Mungu wataendelea kusimama na Biblia, Biblia pekee. Hawatatikisika, watabaki kusema ya kwamba Biblia iko wazi. Na nataka nikusomee katika hichi kitabu cha The Great Controversy, ule ukurasa wa 592, anaonyesha kwamba viongozi wakuu wa kanisa na serikali wataungana ili kuhonga, kushawishi na kuwalazimisha watu wa tabaka zote wapate kuiheshimu Jumapili. Kule kukosekana kwa mamlaka ya Mungu katika kuhalalisha Jumapili kutafidiwa na kutungwa kwa sheria za ukandamizaji. Ninukuu hiyo ya kwamba matokeo yake ni sheria ambazo zitapelekea ukandamizaji. Kwa namna hiyo, nipende kukuweka wazi ya kwamba wakati taifa letu lile la Marekani litakapozikataa kabisa kanuni za serikali yake, hata kutunga sheria ya Jumapili, kwa kitendo hicho Uprotestanti utakuwa umeungana mkono na upapa. Hiyo ni Testimony to the Church, gombo la 5, ukurasa wa 712. Lakini tunapoendelea mbele tutaweza kugundua ya kwamba anasema ya kwamba hiyo chapa ya mnyama ambayo inatokana na sanamu ya mnyama itatiwa katika vipaji vya nyuso au katika kiganja cha mkono. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo 13:16 anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Sasa maana yake ni nini? Ujumbe wa mwisho ukurasa wa 133 anasema kutiwa chapa katika kipaji cha uso ni kukubaliana kiakili na mamlaka husika. Kwa hiyo watu watafundishwa waelewe kwamba kiuhalisia kwamba Jumapili ndio siku ya Bwana, lakini kumbe sio. Watu wataelimishwa hivyo na akili zao zitakubali. Lakini kitu kingine anasema, na kutiwa chapa mkononi kunawakilisha kukubaliana kivitendo. Kwa hiyo si alama ya kuonekana kama wengi wanavyofikiri, si alama ya kuonekana. 666 si alama ya kuonekana katika paji la uso au katika mikono, bali ni ishara tu ya kuonyesha kwamba nimekubaliana na hichi kitu. Katika paji la uso kiakili umekubaliana, katika mkono ni kwamba umekubaliana kivitendo. Lakini tutakapozidi kuendelea ni kwamba baada ya hiyo sheria, watakatifu wa Mungu wengi watasetwa katika magereza, watapandishwa katika mahakama, watashitakiwa kwa kosa la kuvunja sheria. Lakini kwa sababu wana Roho Mtakatifu ndani yao, watasimamia ukweli wa maandiko matakatifu. Magereza au mahakama hazitawatisha, wataithamini ile kweli ya maandiko milele, wataithamini ile kweli. Na mgogoro mkubwa utakuwepo hapa kwenye tabia za Mungu, amri kumi za Mungu, haswa katika hiyo amri ya Sabato. Ndipo mgogoro mkubwa wa ulimwengu utakapokuwepo. Wengi wataitetea imani, wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Usilisahau hilo. Wale wote ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima wataitetea kweli, na hapo ndipo utakapoona maelfu elfu ya watu ambao leo hii wapo katika makanisa ya Jumapili, Wakristo waaminifu, wakitoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo, wakiukiri ukweli ya kwamba tumeona nuru katika Biblia nasi tunaifuata, na watakapofuata mateso pia yanazidishwa kwao, na hivyo wanakimbia, wanaelekea katika mapori. Wengine wanakaa maporini, wengine wataachwa gerezani, wafie huko kwa njaa. Mateso ni kipindi ambacho ndicho tunachokiita dhiki kuu, dhiki kuu. Kwa hiyo ukisikia hicho kipindi, sio kwamba kiko mbali sana, bali Unabii unatuonyesha wazi ya kwamba kimekaribia, kwa sababu tunaona mahusiano ya mataifa yanavyokwenda. Lakini wale waaminifu wa Mungu, ingawa wako maporini, wataendelea na uvumilivu wa kuzungumza na Mungu wao. Hata kama wako katika dhiki, wataendelea kuitumainia haki ya Yesu Kristo na haki ya Yesu Kristo peke yake. Hawatadanganyika, wataendelea kusimama imara katika kweli. Na hata wale waovu wakati mwingine wataanza kuwatafuta wawaue, kwa sababu watadai wao hawa watakatifu ndio sosi ya matatizo ya dunia. Hawataki kuitunza Jumapili kama siku ya ibada, wanaendelea kushikilia kanuni yao ya Biblia. Kwa hiyo hawa ndio sosi ya matatizo ya dunia, tuwatafute tuwaue. Helikopta zitatumwa kuwatafuta huko walipo. Wengi watatolewa ili wauawe, wengi watawindwa kama vile maadui ili wauawe. Mienge ya moto ile ambayo iliwashwa katika zama za giza itawashwa tena kwa watakatifu wa Mungu na kuwateketeza wengi katika kipindi hicho. Lakini ingawa watakuwa katika kipindi hicho, ndicho kipindi ambacho shetani naye ataudanganya ulimwengu. Ataigiza kurudi kwa Yesu Kristo, ataigiza kurudi kwa Yesu Kristo katika kipindi hicho, na televisheni zitakuwa zikionyesha wazi, oh, Yesu amerudi, watangazaji wakitangaza Yesu amerudi. Lakini sasa sikiliza, tofauti ni hii: kuja kwa shetani akiigiza marejeo ya Yesu Kristo, nataka nikuambie hakuonekani ulimwengu wote, lakini Yesu Kristo marejeo yake ni ya kuonekana ulimwengu mzima. Hapo ndipo tofauti ilipo. Kwa hiyo wale watakatifu wa Mungu watakaposoma maandiko na kugundua, watajua huyu sie, huyu anatudanganya. Lakini pia katika kipindi hicho cha giza ndicho kipindi ambacho mwana wa Adamu yule ambaye amewaahidi ya kwamba atarudi, atarudi kuwachukua watu wake. Kwa hiyo itakuwa ni katika kipindi cha giza, kipindi cha matetemeko, kipindi ambacho waovu wanawatafuta wale wenye haki huko maporini, na wanapowapigia ili wawaue, mara wanaona upinde kama upinde wa mvua umezunguka yale makundi ya watakatifu, na hapo ndipo wanaanza kupigwa na staajabu katika mioyo yao. Mungu anaanza kudhihirisha ukuu wake wa kuwatetea na kuwalinda watu wake, na mara sauti inasikika kabisa ikitangaza majira ya kurejea kwa Yesu. Lakini katika wakati huu ndipo ambapo nataka nikuambie kile kitabu cha Ufunuo Yohana 1:7 kinasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Na huu ni ushahidi tosha ya kwamba marejeo ya Yesu Kristo ni tofauti na kuigiza kwa shetani. Ni tofauti. Shetani ataonekana tu hapa Dar es Salaam, lakini Yesu Kristo yeye anaonekana ulimwengu mzima. Kwa hiyo wale ambao wamejikita katika maandiko wataligundua hilo na watajua ya kwamba ni uongo. Na maana kiganja cha mkono kinaonekana hewani na kitasomeka kila mtu na lugha yake, kikionyesha zile amri 10, ikiwemo amri ya Sabato ambayo tumeifunua katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo amri 10 ambazo zinadhaniwa kwamba zinaweza kupitwa na wakati, ndipo ambapo watu wanathibitisha ya kwamba kumbe haziwezi kupitwa na wakati. Na katika kipindi hicho cha marejeo ya Yesu Kristo, sauti itasikika ikitangaza ya kwamba anarudi, ikitangaza wazi marejeo ya Yesu. Na hawa waovu waliokuwa wanawatafuta wenye haki watakimbia na kuiambia milima tuangukie. Oh, watakimbia katika mapango, watakimbia katika majumba. Ndio maana Ufunuo Yohana 6:15-16 anasema ya kwamba na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango za nchi. Unabii huu utatimilizika katika wakati huu, wakati wa marejeo ya Mwokozi, na Yesu Kristo atakapokuwa anarudi kuwatwaa watu wake. Haya yote ninayokueleza yatatokea wazi kabisa, na watu watayaona bila chenga, na watu watayaona bila kabisa chenga yoyote. Ndio maana katika kile kitabu cha The Great Controversy ukurasa ule wa 640 anasema, mara wingu dogo jeusi linaonekana mashariki, ukubwa wake kama nusu ya kiganja cha mkono. Mfalme wa wafalme Shuka juu ya mawingu akizungukwa na moto uwakao pande zote. Lakini katika kipindi hicho ambacho Yesu anarudi, itakuwa ni siku ya furaha kwa wale wenye haki, kwa sababu wamemngojea Bwana wao kwa imani. Ingawa walipitia mateso, lakini walivumilia. Na wale waovu, wale watakatifu waliokufa watafufuka, kama inavyosema katika Wathesalonike wa kwanza 4:16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Wale watakatifu ambao walipokea kweli, walikuwa ni wanadamu wadhaifu kabisa, lakini wakaisikia kweli ya maandiko matakatifu, wakaipokea haki ya Yesu Kristo katika mioyo yao, wakamruhusu Yesu Kristo kutwaa mamlaka katika mioyo yao. Wakiwa wamelala katika makaburi yao, watainuka. Sauti ile iliyomwita Lazaro toka itawaita pia watoke katika makaburi yao. Malaika watawakabidhi watoto waaminifu kwa wazazi wao, na hiyo itakuwa ni furaha ya kipekee. Lakini wale watakatifu ambao walikuwa wamejificha katika mapori na miamba, watabadilishwa. Miili hii ya kufa itavaa miili mipya ya kutokufa. Miili hii ya dhambi itabadilishwa na tutamlaki Bwana mawinguni. Na hiyo ndiyo furaha ya pekee, na hilo ndilo tumaini kuu ambalo tulilo nalo, ya kwamba ingawa dunia hii inaonyesha ya kwamba ina shida, dunia hii inaonyesha ya kwamba ina taabu, tuna imani ya kwamba aliyetuahidi ya kwamba atakuja kutuchukua atarudi tena kama alivyoahidi. Na katika safari hii ya kwenda mbinguni, kwa nini usiwe mmoja wapo ya watu hao? Ni uchaguzi wako, kila kitu kimewekwa kwako kabisa kabisa. Ndio maana Yeremia 25 anasema, na ule mstari wa 33, kwamba waliouawa na Bwana siku ile watakuwako toka upande mmoja wa dunia hata upande mwingine. Wale waovu ambao walikuwa hai watauawa na Bwana, watauawa na matetemeko katika kurejea kwa Yesu. Vitu vya asili vitakapokuwa vikipokea marejeo ya Mwokozi, kitu kitakachotokea ni hiki: wale waovu ambao walikuwa wamejificha katika miamba, watauawa katika kipindi kile. Na baada ya hapo wale watakatifu wakiwa mbinguni watakaa miaka 1000. Na katika hiyo miaka 1000 Ibilisi mwenyewe atakuwa yuko mwenyewe katika ulimwengu huu, hana wa kumdanganya. Watakatifu wako mbinguni miaka 1000, yeye yuko peke yake hapa duniani miaka 1000. Ndio maana kile kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 2 na ule mstari pia wa 7 unataja juu ya kifungo hiki cha miaka 1000 cha Ibilisi. Na baada ya hapo wale watakatifu wakiwa mbinguni katika ile miaka 1000 watakutana na malaika ambao walikuwa wakiwalinda. Raha moja ni hii: wewe una malaika ambaye Mungu amekupatia, unaye malaika ambaye Mungu amekupatia, unatembea naye, wewe umuone, lakini yeye yuko pamoja na wewe, atakuhadithia yote na mtakumbushana mambo mengi, atakuwa pamoja na wewe. Lakini katika kipindi hicho cha miaka 1000 watakatifu wa Mungu watakuwa wakipitia hukumu, wakipitia na kuulizana, yule mwinjilisti aliyekuwa anahubiri sana mbona hayupo? Yule mwimbaji wa kwaya tuliyekuwa naye mbona hayupo? Yule mchungaji aliyekuwa anatenda miujiza mbona hayupo? Na watakapokuwa wakiuliza hayo maswali, siri zinafunuliwa wazi. Video za matendo yao walioyatenda katika upande wa giza zinawekwa wazi kabisa, zinawekwa wazi mbele zao. Namna walipokuwa wakinywa pombe kwa siri zinawekwa wazi mbele zao. Ndio maana nikawaeleza ya kwamba hakuna tendo linalofanywa na mwanadamu ambalo halitafunuliwa. Matendo yote unayoyatenda kwa siri yatawekwa wazi, maneno yote yatawekwa wazi, lakini ukiyatubia, basi Yesu Kristo yupo tayari kukusamehe. Lakini katika kipindi hicho, baada ya hiyo miaka 1000, ndipo ambapo watakatifu wanarejea duniani wakiwa katika ule mji wa Yerusalemu mpya unaotajwa katika kitabu cha Ufunuo 21 lile fungu la 2, ya kwamba nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni mwa Mungu. Kwa hiyo ile Yerusalemu mpya ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu itashuka tena ikiwa na Yesu ndani yake na watakatifu ambao walikuwa katika huo mji. Na itakapokuwa ikishuka, Wale waliolala waovu kuanzia kizazi cha Adam mpaka mwanadamu wa mwisho aliyekataa ukweli watafufuliwa. Na huo ndio ufufuo wa pili. Ufufuo wa kwanza ni wa watakatifu, lakini huu ni ufufuo wa pili. Litakuwa ni jeshi kubwa, jeshi kubwa la watu wenye nguvu. Wengine ni marais, wengine ni wanajeshi, wengine ni viongozi wakubwa, majemadari wakubwa, wengine ni matajiri wakubwa, lakini walifia katika anasa. Walipopatiwa fursa wakiwa kama sisi vijana, walizikataa. Waliona kana kwamba wanaletewa kitu ambacho hakihitajiki kwa muda huo. Walipokuwa wakiletewa Injili, waliona ya kwamba haifai. Na Yesu Kristo akapaandaa mahali ambapo ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya utapata kutua katika mji huo. Na atakapopaandaa mahali hapo, ule mji wa Yerusalemu mpya wenye misingi 12 utashuka na kutua katika eneo hilo ambalo limeandaliwa. Na unajua kitakachotokea ni nini? Ya kwamba wale waovu ambao wako nje ya mji wanawaona watakatifu walioko ndani ya mji, na wale watakatifu walioko ndani ya mji wanawaona waovu walioko nje ya mji. Ibilisi anaanza kudanganya tena wale waovu waliofufuliwa ya kwamba mimi ndiye niliyowafufua. Tayari anaanza madanganyo yake, na hivyo wanajipanga kwa ajili ya vita ili waivamie ile Yerusalemu iliyoshuka. Kwa hiyo wakati wanajipanga ili waivamie ile Yerusalemu mpya, katika kipindi hicho ambacho ni watu wenye nguvu, au wakiwa wanaendelea kutazama hiyo Yerusalemu mpya na kupanga mikakati ya kuivamia, wakisema ya kwamba ni ya watu wachache tu, mara juu wanamuona Yesu Kristo. Na wanapokuwa wakimtazama, wale waovu wanapokuwa wakimtazama, wanapokuwa wakimtazama Yesu Kristo juu ya ule mji, matendo yao yanafunuliwa. Fursa ambazo Yesu aliziweka kwao ili waokolewe, wadada wazuri ili waokolewe, vijana wazuri ili waokolewe. Fursa zote zinaonekana na namna walivyozichezea. Mabinti wazuri wataona fursa zilizowekwa mbele yao, matendo yao yanafunuliwa, matendo ya wizi yanafunuliwa, yote ambayo yalifanyika, fursa za injili zilizoletwa kwao wakazikataa, wakisema ya kwamba hawana muda, zitaletwa mbele yao, watafahamu ya kwamba wamepotea. Matendo yote ya uuaji na unyang'anyi yatafunuliwa, yale yote yaliyotendwa, kila anayetazama anaona kitu ambacho kilimfanya aanguke. Ukahaba na uzinzi uliofichika ndani ya mioyo unawekwa wazi. Mauaji ya siri yaliyofanyika usiku na watu kuzikwa, hata kama ni kutupiwa kwa baharini, yanawekwa wazi kabisa mbele ya macho ya umati wote. Na kwa namna hiyo, kinachofuata ni kilio tu katikati ya watu hao, kwa sababu siri zote zinakuwa zimewekwa wazi mbele yao, na maangamivu ya dunia yanafanyika, na hivyo dunia inasafishwa upya. Hiyo mauti ndio inaitwa mauti ya pili, ya kupoteza kila kitu milele na kutengeneza dunia upya. Dunia hii inaumbwa vizuri, ikiwa na mazingira safi, ikirejeshwa kama Edeni ya zamani, wanyama wenye amani. Dhambi, yule mtawala tuliyeanza kumuona anakuwa amefutwa kabisa. Viumbe vinatawaliwa na upendo, viumbe havina tena mawaa, viumbe havina tena hasira, bali vinakuwa na furaha. Mwanadamu aliyefanikiwa kuingia katika mji huo, inakuwa ni amani na furaha ya kupindukia. Kwa hiyo tunajiuliza ukweli ni upi kuhusu kinachokuja katika dunia yetu? Kitu cha kwanza ni hiki: makanisa ya Kiprotestanti, tena Uprotestanti ambao umeasi, yataungana na Rumi ya kidini na sheria ya Jumapili itapitishwa. Lakini kitu cha pili, mateso makali yatainuka, ambacho ni kipindi cha dhiki kuu kwa watakatifu wa Bwana ambao watasimama wakionyesha tabia ya Mungu ya maandiko matakatifu. Lakini kitu cha tatu, Ibilisi ataigiza marejeo ya Mwokozi, lakini watakatifu hawatadanganyika kwa sababu wamejifunza katika neno la Mungu namna ambavyo Mwokozi wao atarejea, ya kwamba ataonekana dunia yote. Lakini kitu cha nne ni kwamba Yesu atarudi mapema sana katika kipindi hicho. Hayo yote yanapotokea, hawa waaminifu wa Mungu wanajifariji kwamba ni katika kipindi hiki ndipo ambapo Mwokozi wetu anarejea. Na onyo la mwisho ambalo ninapenda nilisome kwenu, tunapomaliza mikutano hii, ni katika kile kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 na hadi 12. Na mwingine malaika watatu wakawafuata wakisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha wala mchana, hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokee chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amri za Mungu ambazo wengi wanazipinga ndizo zitakazosimama imara milele na milele. Imani ya Yesu ambayo inaweza kufunuliwa katika moyo na kumwezesha mwanadamu kuwa mtii wa amri zake ndicho kitu cha pekee sana. Mkubali Yesu, automatically atakufanya uwe mtii wa amri zake. Hautii amri ili uokolewe, bali unatii amri kwa sababu umeokolewa. Hautii amri ili uokolewe, unatii amri kwa sababu umeokolewa. Mwokozi wako yuko ndani yako. Yule mfalme ambaye anaweza kupambana na dhambi yuko ndani yako. Automatically anakuwezesha kutoiba. Automatically anakuwezesha kuitunza sabato yake takatifu. Automatically anakuwezesha kutokuua. Automatically anakuwezesha kutokusema uongo. Ndio maana tunasema Yesu Kristo ni mwisho wa sheria, kwa sababu akiwa ndani yako, automatically yanayodhihirisha nje ni matakwa ya sheria. Labda nitoe wito huu ninapomaliza mikutano hii, macho yote yakiwa yamefungwa. Yamkini unasema, E Bwana, asante kwa kuniwezesha kujua nini kinachokuja katika dunia yetu. Nami Yesu, kwa kuwa umenipa uhai huu na usikie ujumbe huu, najitoa kwako hata kwa njia ya ubatizo. Najitoa kwako hata kwa njia ya ubatizo. Niko tayari, nimejifunza kuelewa amri zako ni za milele, ikiwemo sabato yako. Bwana nisaidie katika maisha yangu ya ujana. Najitoa kwako hata kwa njia ya ubatizo. Kwa nini usinyoshe mkono wako tujue tuombe pamoja? Oh, asante, asante, asante kaka. Asante kaka. Mungu akubariki. Usinyoshe mkono wako. Najitoa kwako Yesu hata kwa njia ya ubatizo. Baba wa rehema, Mungu mwenye enzi yote, bariki watoto wako. Ujumbe ulionipatia nimeufikisha. Naomba Roho wako aendelee kuwa nao. Tunapofikia mwisho kabisa wa mikutano hii, tusaidie sote tuwepo katika mji ule, katika jina la Yesu, amen.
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 Wao wasiosoma neno lake Muumba, pia kufanya maombi hawatasitahili, kwani litawakuta hili kama vile ni ndoto. Hivyo itakuwa rahisi kumkataa Yesu. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali